Mtazamaji wa Master TZ, hizi picha unazoziona ni ajali mbaya ambayo imetokea ya msafara wa Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. Na hii ni ajali ambayo imetokea katika safari yake ya kutoka Ruvuma kwenda Dar katika maandalizi ya kuelekea kujipanga kwa ajili ya kwenda kwenye msiba wa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa, baada ya kusikia taarifa za msiba wake. Na kama tunavyojua kwamba Paul Makonda alikuwa na malengo ya kufikia mikoa 20, lakini baada ya kufikia mikoa 18, ambapo Ruvuma ilikuwa ni mkoa wa 18, ndipo ilitokea dharura ama taarifa mbaya za msiba wa Lowassa. Kwa haikuwa budi kuahirisha ama kusitisha ziara zake na kwenda kwa ajili ya kuhani msiba wa Edward Lowassa. Lakini ndugu mtazamaji wa Master TZ, kama unavyojua ni kwamba ajali imetokea na inasadikika au inasemekana kwamba ilikuwa ni sababu ya vumbi, kwamba madereva walishindwa kuonana huko barabarani. Ni kwa sababu barabara pia ilikuwa ni ya vumbi kama unavyoona. Kwa maana hiyo madereva walishindwa kutambua au kuona mbele, na baada ya gari ya mbele kupata hitilafu, baada ya kupiga brake gari zote zikawa zimepiga brake kwenye gari ya mbele. Ndio kama unavyoona zaidi ya gari 7 zilikuwa zimegonga kwa nyuma, kwa hiyo zilikuwa zimegongana, gari zimegonga nyuma na mbele. Lakini baadhi ya watu wakazidi kutoa mawazo yao, na sasa naenda kuwasomea baadhi ya maoni ya watu wanavyodai kuhusiana na hiyo ajali. Wengine wanasema poleni nyote na taifa kwa ujumla, Allah azidi kuwalinda. Na mwingine anakuambia tatizo wanakimbia sana ovyo, kisa wao ndio wanaona wapo juu ya sheria. Na huyu naye ni oni lake anatoa kwenye comment section. Unajua watu wengi wanaandika kwenye comment section, kwa hiyo watu wanakuwa huru kuandika wanachokitaka. Mwingine anakuambia pole sana kaka yangu kipenzi Makonda, hakika kazi mnaofanya na mama yetu ni ngumu sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda siku zote. Kama unavyoona ni kwamba watu wanazidi kucomment vitu vyao, na mwingine anakuambia wanakimbia sana. Kwa unakuta wengi wanajaribu kuhisi ni kwa sababu ya mwendo mkali. Vipi wewe mtazamaji wa Master TZ, unahisi ni nini kimesababisha hiyo ajali kutokea? Acha maoni yako hapo chini, lakini pia